Na tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Kristu kwa upendo wa Kristu, wanaume wa Katoliki, hekalu la Bwana.
Tumaini letu tutumikie na kuwajibika. Nguzo imara, hekalu la Bwana. Ya salamu zote mama wote.
Mama Maria, Radio Maria.
Sauti ya Kikristo nyumbani mwako.
Kumbe umo mtoto mtakatifu na Roho Mtakatifu.
Baba, Mwana na Roho Mtakatifu daima. Usafi kwa Yesu, usafi kwa Yesu, usafi kwa Yesu tumeupata.
Usafi kwa Yesu, usafi kwa Yesu. Tumeupata, tudumishe.
Tudumishe haki na amani. Afu napiga makofi.
Bwana uko vizuri bwana. Hongera sana. Na basi ndivyo tunavyokushukuru na tunavyofungua kipindi pendwa kabisa cha Kanisa Magazetini Jumamosi ya leo tulivu kabisa, tukiwa tayari mezani kukuletea vichwa vya habari vya magazeti yetu ya Kiongozi pamoja na Tumaini Letu, na tayari yapo mikononi, yako kwenye mikono salama tunasema hivi.
Kabisa kabisa, Mikono salama.
Tayari kabisa kwa ajili ya kukuletea vichwa hivi vya habari. Lakini kabla ya kuanza kurasa za magazeti, basi nikukumbushe kuwa unayo nafasi ya kuweza kuitegemeza Jugo Media kwa kupitia M-Pesa nambari 0746 780 780.
780 780.
Naomba tuirudie, kuna huyu ambaye anasema yeye eti imempita.
Imepita. 0746 780 780.
0746 780 780. Basi unaweza kutuma chochote hapo na Mwenyezi Mungu atakubariki na kukuongezea pale ulipopunguza. Lakini nikukumbushe wewe ambaye bado hujabonyeza hiyo button hapo nyekundu hapo chini ya skrini yako, hakikisha unaibonyeza. Haina malipo yoyote, haina gharama zozote, bali itakurahisishia wewe kuweza kuwa karibu zaidi na sisi, lakini nasi kuweza kukupata kwa ukaribu zaidi. Karibu sana katika kurasa za magazeti siku ya leo. Niko naye bwana hapa kiongozi.
Nipo kamili kabisa.
Kiongozi anasemaje leo? Kama ilivyo awali, ilivyo ada, kiongozi atuongoze.
Katika kanisa na magazetini, leo kiongozi anafungua na habari kubwa kabisa.
Ndio.
Hapa bango linasema Askofu Nyaisonga, mapambano dhidi ya ushoga yaendelee.
Ndio.
Ataka makanisa na misikiti yasiunge mkono chochote kilicho kinyume na mpango wa Mungu.
Ndio.
Asema kila mwanamke na mwanaume ajivunie jinsia yake. Habari kamili ukurasa wa 4. Unajivunia jinsia yako wewe?
Yaani kwa haraka haraka tu mpaka na ndevu zinakuja, jambo la kumshukuru Mungu. Tunaendelea endelea, wito unatukataa kataa, lakini wito wa ndoa na wenyewe unatusogelea sogelea.
Wakati kipindi kile nakuwa nilikuwa nikikaa, basi unasikia watu wanakuambia bwana, sala ya Myahudi alikuwa akiamka anakuambia Mungu nakushukuru kwa kuniumba mwanaume. Anajisifia na anamshukuru Mungu kwanza kwa jinsia yake.
Kwa kuumbwa mwanaume.
Kwa hiyo hapa tunakumbushwa jambo hapa, kila mmoja na jinsia yake ina thamani yake.
Ndio. Kweli kabisa. Nyinyi wakina dada ambao hatuwaelewi elewi, tunawaona mpo wadada kama wakaka na nyinyi wakaka kama wadada.
Sio akina dada, bora akina dada, kuna wale wakina kaka sasa.
Kaka dada wapo hao.
Wale
Kwa hiyo tujivunie bwana, tujivunie.
Lakini habari kamili ni ukurasa wa 4 wa gazeti la Kiongozi, utapata kuyajua hayo yote kamili. Na nikiangalia hapa habari nyingine mbele ya gazeti la Kiongozi, nikiangazia nasema Papa kukutana na maaskofu Katoliki Tanzania Vatican.
Ndio.
Habari kamili ukurasa wa 4. Sijui wameenda kuongea nini?
Sijui wameondoka lini, sijui wamefuata nini, sijui lakini
Ujui. Bado sijui na mimi. Sijui, lakini maaskofu wa Tanzania, maaskofu wa Tanzania wote, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania wote wameelekea huko Vatican kuonana na Papa.
yani amebeba sekretarieti yote ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania.
Habari kamili wewe ingia Kiongozi ukurasa wa 4 uweza kuyajua yote haya hapa.
Ndio.
Nikiendelea kukupitisha katika gazeti la Kiongozi katika kipindi chetu cha Kanisa Magazetini, hapa mbele yangu naona picha hapa. Maaskofu wawili wanaonekana hapa katika hii picha.
Ndio.
Pembeni kuna mapadri wawili kulia, wa mmoja kushoto, jumla watatu wako kama shahidi hapa.
Ndio.
Alafu hapa naona kuna mfano wa cheki huko hapa umesheheni, umenona. Sasa ngoja nikusomee Kiongozi anasemaje.
Ona mambo mazuri hayo. Ndio.
Kiongozi katika habari picha anasema Askofu wa Jimbo Katoliki Kigoma Mhashamu Joseph Mlola akimkabidhi mfano wa hundi ya shilingi milioni 50 askofu wa Jimbo Katoliki Kahama Mhashamu Christopher Ndizeye kwa niaba ya jimbo la Kigoma mara baada ya adhimisho la misa takatifu ya shukrani kwa Mungu. Askofu Ndizeye ameadhimisha misa hiyo jimboni Kigoma ambako ni nyumbani kwake na ndiko alikokuwa anafanya utume kabla ya kuteuliwa kuwa askofu wa Kahama.
Wanasema mcheza kwao hutunzwa.
Utunzwa haswa.
Mambo ndio kama hayo sasa.
Kwambia
Tuendelee kucheza cheza hapa ndani ya Jugo Media, labda watatutunza kwa M-Pesa namba.
ndio mambo huko bwana. Kigoma alikuwa moto moto.
Ni mazuri kweli kweli.
Ameenda Kahama lakini amerudi nyumbani Jana amerudi nyumbani, basi nyumbani wakampa na zawadi bwana. Huo unarudi rudi nyumbani na kutahadharisha na wewe huo unarudi rudi nyumbani bwana.
Bwana chukua hichi mkono huu wa pongezi. Nyumbani wana
Zamani sisi sheria ukirudi nyumbani huwezi kukosa kurudi na kuku.
kuna hata watakufungia hata magimbi.
Unapewa kidogo na unarudi nayo. Sasa bwana Askofu Ndizeye karudi nyumbani, nyumbani wakampa cheki ya milioni 50.
Kweli. Nyumbani mambo ndo kama hayo. Sasa sisi nyumbani kwetu kule Songea huko kwa Wapogolo huko unaweza ukafungiwa kambale ukashindwa kuelewa mwenzako ana hundi.
Milioni 50. Na habari nyingine ambayo inakamilishia ukurasa wangu wa mbele kabisa wa gazeti la Kiongozi inasema Askofu Msoganzila akemea ushirikina Musoma.
Naam.
Habari kamili ukurasa wa 3 wa gazeti la Kiongozi. Na nikimaliza kabisa na habari nyingine inayosema sekta ya kilimo yachangia asilimia 26.1 katika pato la taifa. Habari kamili ukurasa wa 5 gazeti la Kiongozi. Mimi nafunga habari zangu hapa siku ya leo. Hiki ni kipindi chako pendwa kabisa cha Kanisa Magazetini, na mimi ni Daniel Anton Lingwentu, nilikuwa nikikusomea vichwa vya habari vya gazeti letu la Kiongozi. Tumaini kwako inasemaje?
Nami naomba nipokee mpira huo kwa kifua kabisa, niuweke kando, alafu niendelee na habari kurasa za mbele katika gazeti la Tumaini Letu, ikiongozwa na habari kubwa kabisa inasema askofu akemea ukabila, asema wenye ubaguzi udini dhambi kuwatafuna.
Ndio. Ndio.
Mambo ya kujikuta nyinyi Wanyakyusa mnakaa peke yenu, basi hata kwenye kwaya pale mnaitana Mwaisa njoo, mnajitenga, mnakaa kikundi chenu.
Sisi Wapogolo tunapiga vigelegele.
Haya mambo yamekatazwa bwana. Askofu amekemea kabisa, amesema wenye ubaguzi na udini dhambi inawatafuna. Habari kutoka ukurasa wa 4, jipatie gazeti uweze kusoma kwa undani. Lakini nikiendelea pia ukurasa wa 4, habari nyingine ikisema waonywa kutokuchanganya watoto wao katika imani. Wazazi, hii ni ya kwenu hiyo.
Yapo haya. Siku hizi watu wanakwambia wana tuition.
Wana tuition nakumbuka
Yani inapigwa adhimisho la misa, misa ya kwanza unapiga pale parokia Mtakatifu. Afu ukishamaliza sasa pale unaenda tuition saa 4 au saa 5 unaingia tuition pale.
tuition wanapajua.
Wanakujua tuition kule, wanakanyagaga mafuta tuition.
Na nakumbuka hata Dominika iliyopita tulikuwa kwenye misa takatifu ya kipaimara pale parokia ya Mashahidi wa Uganda.
Tuition wabebaga vitambaa kule. Vya upako.
Askofu Stefano Musomba Wasei aliwauliza pale watoto, mnaenda kukanyaga mafuta na nani? Wakanyosha mikono wakasema na mama. Kwa hiyo wazazi, ukurasa wa 4 unawahusu, mnaonywa kutowachanganya watoto katika imani. Niendelee basi na ukurasa wa 6, habari inasema wamisionari waanza kukimbia vita Sudani.
Ndio
Kwa mara ya kwanza naona wamisionari wakikimbia.
vita.
Lakini nikiendelea ukurasa wa 4, habari inasema kigango cha Mtakatifu Monica ni parokia teule. Hongera sana kwao. Kigango hichi kutoka
Kabisa kabisa. Hii inanipa idadi nzuri kabisa ndani ya jimbo kuu la Dar es Salaam. Na sasa hivi ukiangalia vizuri kabisa jimbo kuu la Dar es Salaam linatimiza parokia 150, lakini pia parokia teule zipatazo 23. Haya aliyasema mwenyewe kabisa nikinukuu Baba Askofu Mkuu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi pale parokia ya Roho Mtakatifu Segerea.
Ndio. Ndio.
Apiga bwana maswali bwana, anauliza vijana, watoto wa Kipaimara, parokia ngapi jimbo kuu la Dar es Salaam?
Parokia zipo ngapi?
Watoto 10,
12.
5.
Na nikaona akahamia na kwa wazazi na kwenyewe.
Mpira wa kurushwa kwa wazazi bwana. Mpira wa wazazi.
Na balaa bado likaendelea. Kwa hiyo mtazamaji,
Wazazi walikuwa wanafanya kwa makadirio, nafikiri 130 kuendelea.
wengine wanakuambia 90 kuendelea ngapi? Kwa hiyo basi tunapaswa kujifunza mambo madogo madogo kama haya. Sasa tunazo parokia 150 pamoja na parokia teule 23.
150 jimbo kuu la Dar es Salaam 23.
Kwa hiyo tuendelee kumshukuru Mungu kwa maendeleo hayo. Lakini nihitimishe na habari picha inaonyesha picha ya askofu mkuu wa jimbo kuu Katoliki la Dar es Salaam Hasham Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi akibariki sanamu ya Mtakatifu Gaspari de Bufalo iliyokwenda sanjari na kubariki groto ya Mtakatifu Yosefu na groto ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili kutoka kituo cha Hija Boko, parokia ya Mwenye Heri Isidori Bakanja, jimbo kuu la Dar es Salaam. Hiyo inahitimisha kurasa zangu za mbele bwana siku ya leo.
Huku bwana kwenye michezo Kiongozi, yani leo huku Kiongozi bwana kumenifurahisha.
Ndio. Lipi hilo? Lilete hilo.
Yani hakuna zile habari habari zako zile, hapa kuna habari za michezo pure.
Ngoja tusisikie tuone kipi kina Ndio.
Hizi ndio habari za michezo sasa. Sikia sasa. Habari ya kwanza inasema vigango, parokia na taasisi za kanisa zisisitize michezo. Umeona bwana? Haya ndio mambo.
Vigango
Parokia na taasisi za kanisa zisisitize michezo.
taasisi. Ndio.
Kwa hiyo bwana hapa wale viwawa viwawa wanaingia hapo.
Michezo. Hapo.
Wale uwaka bwana wapunguze vitambi wanaingia hapo.
Utoto mtakatifu wenyewe. Pugu Marathon inaingia hapo.
Pugu Marathon nayo inakuja hapo.
Inaingia hapo.
Wale sijui nani au waka wawata wanaingia hapa.
Wawata kina mama wanaingia hapo.
Sasa nyingine hapa unaambiwa na taasisi. Kwa bwana siku moja tunaweza tuka
Taasisi Jugo Media, kuna Jugo Media labda na ndio
Jugo Media inapigwa mechi pale, na hata taasisi zimehamasishwa kufanya michezo. Kwa siku nyingine inawezekana tukapiga hapa mechi ya mpira wa miguu, Jugo Media ikakutana na Tumaini Media.
Tumaini Media.
Tukapiga mechi nzuri pale, alafu baada ya mechi nzuri pale bingwa akutana na Radio Maria.
Tukatoka hapo bingwa akaenda kucheza na Radio Maria.
Mambo yakawa mazuri kabisa, tukapiga mechi vizuri kabisa, uinjilishaji ukaendelea na mawasiliano yakaendelea kutaradadi.
Kweli kabisa. Sana sana.
Hili ombi tulitume kwa baba mkurugenzi wa mawasiliano Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Padri Joseph Masenge, paroko wa parokia ya Bikira Maria Mama Rosari Takatifu pale Makongo Juu, ili lifike kwake pale
Wa mawasiliano jimbo la Dar es Salaam, ndio. Masenge, ndio ndio. Makongo Juu, ndio. Na yeye ndio mkurugenzi pia wa Tumaini Media, mama zetu.
kabisa. Sasa tufike kwake ili swala la michezo bwana baba limezingatiwa.
Taasisi hizi tushirikiane kweli kabisa.
Na tukiangalia pia, tukiangaza vizuri chini hapa habari ya michezo nyingine ambayo inanifungia ukurasa huu wa michezo kwa gazeti la Kiongozi inasema bwana, Pugu Marathon mtoko wa kifamilia, hii si ya kukosa.
Ndio. Ndio. Pugu Marathon.
Yaani unaanzaje kukosa?
Mimi nimeshasema kabisa. Yaani siku hiyo nimeshaomba na hudhuru kabisa, popote nitakapotakiwa nitazima simu. Nimeshawaambia kabisa siku hiyo mimi nitakuwa sipatikani kwa sababu najua baada ya kumaliza zile kilomita 41 ninaweza nikahema hata kwa muda wa masaa mawili matatu hivi.
Mimi binafsi, ngoja sasa nikwambie, kilomita ngapi?
Kwa sababu kuna kilomita 2, kuna kilomita 5, kuna kilomita 20 na kilomita 41.
Bwana, mimi nimeshasema nitakimbia zile kilomita za mwisho, yaani zile tutakuwa wote wote, lakini sasa lazima kujisajili.
41 hizo tutakuwa wote. Tutakuwa wote kwenye 41 hizo. Ndio.
Hapo ndio penyewe lazima kujisajili bwana. Kwa hiyo tuwaambie wale ambao wanafuatilia kipindi hiki kuweza kujisajili na Pugu Marathon.
Ndio, ndio. Ndio.
Wewe hakikisha basi unaona viongozi wako wa UWAKA katika parokia na vigango vyote hapa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, watakuhakikishia kwamba kiurahisi kabisa unaweza kuingia katika Pugu Marathon na wewe ukafanya mazoezi vizuri.
Ndio.
Twendeni bwana, gazeti la Kiongozi watawaambia kabisa huu ni mtoko wa kifamilia.
Wa kifamilia kweli.
Mchukue baba, mchukue mama, wachukue watoto, wote tunaenda pale Pugu Marathon.
Watoto kilomita 2 mtoto anaweza akakimbia kabisa, Kama ana uwezo wa kukimbilia mafuta kuyakanyaga.
Tunaenda kabisa, na sio kukimbia tu, sio kukimbia na kutembea pia kupo katika hii Pugu Marathon.
Kufurahi kwanza kujumuika na watu kutoka parokia mbalimbali.
Kwa hiyo mimi niishie hapo.
Kwenye kurasa michezo.
Tutakutana kwenye Pugu Marathon. Wale ambao hawajui ni tarehe 27 ya mwezi wa 5 ndio Pugu Marathon 2023 inapigwa pale Kivumbi kina wakwambia itakuwa ni kivumbi.
Ndio. Kivumbi leo.
Kivumbi leo, yani itakuwa siku hiyo aisee.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo tuhakikishe tunakuwepo katika Pugu Marathon. Naam, hivi ndivyo ambavyo nakamilisha gazeti langu la Kiongozi kwa michezo. Huko Tumaini Letu wanasemaje?
Huku bwana, nikianza na kurasa za michezo, gazeti la Tumaini Letu, naona habari kubwa kabisa inasema Azam FC yaanza usajili nyuma kimya kimya.
Ndio. I say.
Azam FC bwana ameamua mwanze usajili nyuma alafu kimya kimya. Yaani kama kumfukuza mwizi kimya kimya. Mnakuja kushtuka tu tunaendelea na ligi kuu msimu ujao, tayari wao wameshafanya yao mapema kabisa.
Hawa hapa.
Lakini niendelee na kurasa michezo na burudani. Habari nyingine inasema Ruvu Shooting yahitaji kuombewa.
I say.
Ruvu Shooting yahitaji kuombewa.
Ina shida gani hao?
Mimi niwaambie tu Ruvu Shooting mje, novena zipo.
Tuwapekee maombezi.
Kuna kila Alhamisi kuna kuabudu Ekaristi Takatifu.
Kuna novena nyingi sana. Kuna ibada pale ya kuabudu Ekaristi Takatifu.
Waje Ruvu Shooting, karibuni sana. Mkitaka mje pale kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu.
Waje au tuwape nani?
Mje msali misa za kiaskofu.
Tuwape nani? Tuwape wakasome novena ya Rita Akashia.
Rita Wakashia, Mtakatifu Rita Wakashia.
Anaweza wakasaidia.
Au kuombewa kupi mnataka nyinyi, au mkakanyage vinavyokanyagika huko.
Hayo hatuwashauri.
Hayo huko msiende, njoeni bwana tuwaombee.
Hatuwashauri. Njoeni tuwape maombi.
Ruvu imekuwaje tena? Mnataka kuombewa mapema sana. Lakini basi nihitimishe na kipute ama kibonzo. Na hapa namuona bwana amechorwa ni simba huyu, ni kichwa cha simba.
Kiputa anasemaje? Ndio.
Sijasema timu ya Simba, ni kichwa cha simba.
Ya, ni kichwa cha simba.
Lakini amevalia jezi nyekundu ya rangi nyekundu, amekaa kwenye kijiwe fulani hivi, amekaa kwa unyonge kweli.
Ya rangi nyekundu.
Alafu wameandika, anajisemea mwenyewe hapa kwamba nimekosa fainali kiume. Yaani hii namna yake anavyozungumza hapa ananikumbusha ile nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana.
Nimekosa mimi, Nimekosa sana.
Sasa huyu kwake tuiweke nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa vyote.
Ah, Bwana Kiputo.
Maana si fainali tu, yani ni vyote kimataifa. Kuna kitu hapa ulisema tuta concentrate na kombe la shirikisho, hola ligi kuu, hola.
Afrika hapa Tanzania, ligi kuu hapa Tanzania. Hola.
Kwa hiyo bwana Simba huyu
Anasema eti Azam Federation inaweza ikawabeba.
iwabebe wapi na tayari kuisha habari. Azam wao na usajili kimya kimya wameshafanya yao, na Yanga kama tulivyoona wiki hii mambo yalikuwa si mabaya. Kwa hiyo tunasubiri tuone yatakayojiri huko South Africa. Tunakwenda kwa Madiba kwa ajili ya
Kuhakikisha kwamba fainali.
yani fainali bwana. Sasa hivi kombe hili la shirikisho ni la Yanga, linarudi hapa. Zile milioni 10 za Mama Samia zinaendelea.
Ngoja kwanza, ngoja. Hiyo habari ipo humo kwenye gazeti.
Tunaendelea kuwahimiza
Ngoja kwanza, hiyo habari ipo humo?
Haya ni mengineyo, haya ni mengineyo.
Basi. Kama haipo tuachane nayo.
Mtazamaji usijali. Inabidi tuwaelewe hawa ndugu zetu kutokana na hali halisi ilivyo kwa sasa, inabidi tuendelee kuwafariji. Lakini mimi nimehitimisha kurasa za magazeti. Nimehitimisha bwana. Mimi nimemaliza.
Maliza kabisa.
Yanga oye. Nimemaliza, kumradhi. Naam, basi nikushukuru sana mtazamaji ambaye umeungana nasi kuanzia mwanzo hadi kufika tamati katika kipindi hiki cha Kanisa Magazetini, tukikuletea vichwa vya habari vya magazeti yetu ya Kiongozi pamoja na Tumaini Letu.
Tumaini Letu
Na nikukumbushe tu nambari ya kuweza kutegemeza Jugo Media ni 0746 780 780.
46 780 780.
Tunakushukuru sana kwa kuweza kuungana nasi, tukutakie siku njema.
Ndio kabisa.
Kesho ni Dominika, uweze kuungana nasi katika maadhimisho ya misa takatifu kutoka maeneo mbalimbali. Nikushukuru sana, ulikuwa nami Dismas Moses na mwenzangu hapa ni
Daniel Anton Lingwentu.
hadi tena wiki ijayo. Kwa heri.
Kwa heri.